To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 23 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Machinga, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Spoti Uelekeo, pasipo kulisahau gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Mwanahabari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka katika gazeti la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kumalizana lakini pia kuweza kujiunga katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wananchi kutokea pale mtaa Kariakoo jiji la Dar es Salaam Jangwani, ndiko ambako makao makuu ya hii timu yaliko. Na habari hii inaandika saa 7 za boka mezani Yanga, saa 7 za boka mezani Yanga. Na kuna mchezo au ratiba ya Yanga Afrika hapa ambako Yanga dhidi ya Tabora ni Jumamosi Mei 25 majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambako Yanga Afrika atakuwa nyumbani akimkaribisha Tabora United, lakini pia huyu Boka ni mchezaji ambaye anahusishwa na tayari amekwisha kuwasili na kuweza kufanya mazungumzo na kikosi cha Yanga Afrika, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Huku gazeti lingine hili la Mwanaspoti linaandika taarifa ambayo inasema Simba Sport Club yafika bei kwa Mzamiru. Simba Sport Club yafika bei kwa Mzamiru. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku habari nyingine inaandika chemsha bongo, huku EF yamnyatia Waziri Junior. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hii ndiyo asili ya hat-trick. Na habari nyingine naandika ratiba ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ipo ratiba ya Serie A ambako leo hii Alhamisi Galgira na Fiorentina majira saa 3 na dakika 45 za usiku katika dimba la Union Paul. Naandika gazeti hili katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 11. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Wamachinga Sport, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki ufunguo, na habari hii inaandika Aziz Ki ampiku Feitoto kwa mabao. Aziz Ki ampiku Feitoto kwa mabao, linaandika gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa 6. Wamachinga Sport linaandika TFF yapeleka fainali ya CRDB Amani Zanzibar, huku Wamazuru yataka kumsajili Baraka Majogolo, linaandika gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Wamachinga Sport sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga yaitandika Dodoma Jiji goli 4-0. Yanga Afrika yaitandika Dodoma Jiji goli 4-0, na Simba Sport Club yaipeleka KMC Arusha. Simba Sport Club yaipeleka KMC Arusha. Mwigulu amvalisha skafu ya heshima Rose Muhando, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika Simba Sport Club fresh kuweza kuhakikisha kwamba michezo iliyosalia miwili wanamaliza vizuri ili waweze kutinga katika nafasi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki, ufunguo, ndivyo ambavyo wananchi hupenda kumuita, na habari hii inaandika kombe la Yanga.
Kutembezwa kwa chopa mitaani, kombe la Yanga kutembezwa kwa chopa mitaani, Aziz Ki mguu nje ndani kubaki. Katika ukurasa 22 ndiko taarifa hii inaweza kuandikwa kiundani zaidi. Mgunda Chasambi ni hazina ya taifa, Mgunda afunguka, Chasambi ni hazina ya taifa, huku Aziz Ki ang'ara Yanga Afrika ikishinda goli 4-0. Southern Hagi yafungua kuwaacha Rashford Henderson, huku Chama auti kikosini Zambia. Huku habari nyingine naandika macho masikio bungeni leo, bajeti ya hotuba ya michezo, linaandika gazeti la Machinga la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga yaendeleza dozi Yanga yaendeleza dozi kwa Dodoma Jiji yachapa goli 4-0 uwanja wa Jamhuri Dodoma, huku fainali ya shirikisho yapigwa Juni 2, 2024 Zanzibar. Huku habari nyingine ikiandika Man City ya muinda kipa Anderson, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa wa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili ambalo limeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Clement Mzize mchezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga yaendeleza kutoa dozi, Yanga yaendelea kutoa dozi, yaichapa Dodoma Jiji goli 4-1, goli 4-0. Huku habari nyingine ikiandika Simba nguvu zote michezo iliyobaki, huku fainali ya kombe la FA sasa ni Amani na Mwijuma umetawala sanaa yetu. Mwijuma asema utandawazi umeweza kutawala sanaa yetu, kumlazi. Mwijuma afunguka, utandawazi umeweza kutawala sanaa yetu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga wataka wanachama walipe kadi zao, katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Miguel Gamondi, na habari hii inaandika NBC Bank yaiandalia Yanga sherehe za ubingwa kwa Mkapa, gwaridi la ubingwa laanza Dodoma, Aziz Ki azidi kuweza kutakata, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Fainali ya kombe la FA yapigwa Azam Amaan Complex. Fainali ya kombe la FA kupigwa Amaan Complex Zanzibar, huku habari nyingine ikiandika Simba Sport Club KMC kuchezwa Sheikh Amri Abeid, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9. TFF na mtihani mipya maamuzi ya Manara. TFF na mitihani mpya wa maamuzi ya Manara, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili ambalo limeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni viongozi wa serikali, lakini pia wapo baadhi ya mawaziri, na habari hii inaandika Wizara ya Maliasili yavumbua bomu la kufukuza tembo. Wizara ya Maliasili yavumbua bomu la kuweza kufukuza tembo. Ni utekelezaji wa maelezo ya Rais Samia aliyoitaka wizara kuweza kumaliza changamoto hiyo. Kamati ya bunge yaipa heko kwa ubunifu huo. Wizara Angellah Kairuki apokea mabomu 4,000 ya kupongezwa na shirika la mazingira Dodoma. Huku habari nyingine inaandika RHC yavunia utekelezaji wa nyumba 500 za Samia Housing Scheme. Huku habari nyingine ikiandika Waziri Mkenda ateta na makamu mkuu wa chuo cha kikuu cha hapa. Huku habari nyingine ikiandika Dr. Ndimbwa awataka wajumbe wa CCM kuweza kufanya kazi kwa ubunifu. Na Tanzania mwenyeji wa mashindano ya miaka 20 ya Baraza la Amani la Usalama Umoja wa Afrika. Huku habari nyingine ikiandika TANROADS Lindi yarejesha mawasiliano barabara ya Kilwa Masoko Nguruka Liwale, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Huyu ni waziri, na habari hii inaandika Kitila aeleza Rais Samia anavyofungua nchi. Kitila aeleza Rais Samia anavyoifungua nchi. Alihakikishia bunge kwamba mradi wa kituo cha biashara Ubungo hautakuwa soko la Kariakoo. TIC yasajili miradi 526 ya viwanda Kigoma kuwa kituo cha biashara kwa DRC, Burundi na Rwanda, huku mabadiliko ya sheria ya nchi madini ya wainua wa Tanzania. Mchengerwa awatikishwa na kuvunja mabaraza ya madiwani, huku habari nyingine ikiandika kiongozi mkuu Irani aongoza ibada ya mazishi wa rais aliyepoteza maisha kwa ajali ya chopa, linaandika gazeti la Machinga Sport sauti ya Nyonge. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa kimuonesha huyu ni spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, na habari hii inaandika serikali yacharukia makusanyo ya kodi, serikali yacharuka makusanyo ya kodi, TRA yaagizwa isicheke na wasiotaka kulipa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Habari Leo linaandika mahakama yatoa hati za talaka 444 miezi minne. Mahakama yatoa hati za talaka 444, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 3. Gazeti hilo linaandika wanafunzi watatu wafa wakiogelea, huku TAMISEMI yaagiza maarasi ukarabati wa barabara umi tuwekeze hedhi isikwamishe masomo, tuwekeze ili hedhi isikwamishe masomo kwa watoto wa kike, huku Samia kuongoza viongozi wa Afrika kujadili amani na waliofariki waliokiri makosa warudisha serikalini bilioni 55 katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mchengerwa, na habari hii inaandika nitavunja mabaraza madiwani yenye mivutano, Mchengerwa afunguka. Nitavunja mabaraza madiwani yenye mvutano, Mchengerwa afunguka. Asema mivutano ya kisiasa husababisha miradi mbalimbali ya kimaendeleo kusimama, kutokamilika na kwa wakati. Akumbusha wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kushughulikia migogoro, wakishindwa wote, taarifa ya ofisi ya TAMISEMI basi itafanya kazi. Huku habari nyingine ikiandika Dr. Kitila awatoa hofu wa bunge, soko la Kariakoo halitokufa, huku asema ni katika kuboresha uwepo wa kituo cha biashara cha kitaifa ambacho kinajengwa Ubungo na East Africa Logistic Business Center, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti hilo linaandika polisi apongezwa kwa kuweza kudhibiti uhalifu, huku maliasili wapongezwa kwa kuweza kuvumbua bomu la kufukuza tembo, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Gazeti bora ndivyo ambavyo wahupenda kuita. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya mawaziri, na habari hii inaandika Samia aridhia ombi la Umoja wa Afrika Mashariki. Samia aridhia ombi la Umoja wa Afrika ni la kuwa mwenyeji wa kuweza kuongoza maadhimio ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa Baraza la Amani la Usalama la African Union, kuhudhuriwa na marais wastaafu. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. PPAA kutumia kanuni za rufaa za ununuzi Julai, huku habari nyingine inaandikwa buruzo mahakamani akidaiwa kuweza kufanya mapenzi na mwanaye, na mabadiliko ya sheria ya madini yaboresha mazingira ya uwekezaji, huku China kuendelea kuimarisha ushirikiano wa kimkakati na Irani, na TANROADS Lindi yarejesha mawasiliano ya barabara ya Kilwa Masoko Nguruka, huku Rais Samia na mfululizo wa tuzo za kimataifa kutambua uongozi wake, huku dhamira ya dhati ya Rais Samia itakavyofanikisha vita dawa ya kulevya, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru La kila siku. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Leo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Samia kuongoza Baraza la Afrika. Samia kuongoza Baraza la Afrika, apewa heshima kwa kuweza kuimarisha demokrasia. Wageni 120 kushiriki mkutano da Mei 25, huku uhalifu wa watoto damu chafu waibuka Mpanda. Uhalifu wa watoto damu chafu waibuka Mpanda, huku ni wa miaka 7 hadi 8, mmoja achomwa moto. Polisi ya kamata 44, 20 walikuwa kwa bibi au babu, linaandika gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa 6. Chalamila wa biashara, wafanyabiashara lipeni kodi, toeni risiti za EFD. Tasafu wapata matumaini wanufaika wapya, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Huku Mavunde, mabadiliko ya sheria madini kuwabeba wa Tanzania, miradi ya bilioni 22 waibua, katibu mkuu atoa maelezo, linaandika gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa 6, ukurasa 9 na ukurasa 22. Na mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Hii ni Sanga TV, lakini nikukumbushe kwamba kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Asante na kwaheri.